Ni kuwa mchungaji ameeleza jinsi alivyomsaidia mfuasi mmoja wa kikundi cha Makenzi ambaye alikuwa amefungwa na kamba kwenye mti. Bwana Yussuf Abdi amesema alikuwa akichunga mbuzi wake alipomwona mtu mdhaifu ambaye alionekana kuwa na maumivu na akampa maziwa baada ya kumsaidia.
Mchungaji hapo hapo, mimi ni kaunti ya Garissa nyumba kwangu. Mchungaji ng'ombe na mbuzi
Simulizi yake Mchungaji Yussuf Abdi, simulizi ya kuwanusuru manusura wa mfungo haramu wa Shakahola. Japo lake lilikuwa kuchunga mifugo wake, aliyopatana nayo yanahitaji kusimuliwa.
Wa Makenzi wanasaidia hata mtu mwingine ameona huko ndani msituni wamefungwa kamba, wanasaidia maziwa kukunya, kama kabati ya maziwa ni maji ni chai. Alafu mimi nimeendelea nimetembea mbuzi, alafu nimefuata ile jamaa yuko hapo, kama sijui nakufa kama mwezi wa 4 mwezi wa 3, ndio hiyo
Abdi akisimulia jinsi alivyopatana ana kwa ana na waathiriwa wa mfungo huo haramu ambao umewaua zaidi ya watu 230. Nyuso zilizoandikwa unyonge na maumizi ndizo alikutana nazo.
Kuambia sema mkono naona hivyo Mungu msaidia, yani kama hajaongea si ongea sana, lakini unasaidia sema sawa, ni unaongea mkono sana yani kama soma nini Mwenyezi Mungu anasaidia wewe kama ikiona iko sawa.
Mashaka aliyopatana nayo Shakahola anaelezea kuwa yalimsukuma kusalia zaidi nusra awapoteze mbuzi wake kwa kujiingiza katika shughuli ya kuokoa wengi zaidi, asijue yatakayokurupuka kuwa mauaji hatari ambayo yametajwa kuwa ya kigaidi. Katika kilio cha maumivu na siri, hadithi hii ya ubinadamu inaendelea kuwafanya watu wajiulize maswali magumu. Je, tunaweza kuwa na matumaini katikati ya giza? Je, tunaweza kuchukua hatua na kuwa nuru katika maisha ya wengine? Kupitia matendo ya wema, Abdi ameonyesha jinsi hata tendo dogo linaweza kuleta mabadiliko makubwa. David Alex, Look Up TV.